Ya mabingwa wote huku wanafanya vizuri. Ukiona timu yako huku haifanyi vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, wewe umekwenda ukiwa sio bingwa.
Ndio.
Lakini kama wewe bingwa kwenye nchi yako umetoka bingwa, surprise kubwa ametuandalia. Si hatujui, tunajuaga si tajiri wetu. Unaweza ukashangaa kaangusha ngamia watatu. Umeona? Kwa sababu sisi sio shida zetu. Tajiri wetu sisi bwana haimbi wala anuni. Zanzibar kwa kitu hiki kwenda kubakisha alama tatu hapa nyumbani.
kimoja
Sisi sio kama wale wenzetu wameshindwa kubakisha alama tatu hapa nyumbani. Sisi tunakwenda visiwani Zanzibar kubakisha alama tatu nyumbani. Ukiuliza mpira na matokeo mangapi Anuari, ndugu yangu, hawezi kuna nini? Mechi tatu, kama mechi tatu umefungwa zote, wewe unaweza kujua kama mpira na matokeo matatu. Wewe ukiulizwa lazima utasema mpira na matokeo, mpira hauna matokeo moja la kufungwa tu basi. Tuachane nao Anuari, hao tukiwazungumza sana wanaweza katutoa machozi. Surprise moja ni alama tatu muhimu kuzibakisha ndani ya ardhi ya Zanzibar.
Surprise ya kwanza
ni alama tatu kuzibakisha dhidi ya Al Ahly, kuzibakisha alama tatu ndani ya Gwantanamo.
Hiyo nyingine najua tajiri mwenyewe.
Nyingine ya tajiri. Sisi timamu, nchi yenye akili timamu, wanaamini kabisa beki zilizokuwa mahiri unaweza kulitetea taifa la Tanzania ziko Yanga Afrika, na hiyo si kwa maneno, wamethibitisha kwa vitendo nchini Morocco.
Baada ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya National Ahli ya pale nchini Misri, hatimaye kikosi cha Young Africans kimeweza kutua salama salmini kunako ardhi ya Tanzania, huku tukimshuhudia Ali Shaban Kamwe akiweza kubatiza jina la Gwantanamo katika mchezo wa marudiano utakaofanyika kule visiwani Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu. Sasa hii leo kuna surprise kubwa ambayo tunakwenda kukuletea ikiwa inatoka katika viunga vya Young Africans, huku Ghalib Said Mohamed GSM akitajwa zaidi kwenda kufanya surprise kubwa kuelekea kwa wananchi Young Africans. Sasa leo ninaye moja ya mjumbe katika kamati ya kanda ya Ilala katika kamati ile ya hamasa, Bwana Mbungo Junior. Bwana kwema ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo, ndugu yangu Anwari, si kwako wewe.
Mungu aisee ni mwema kabisa. Bwana Gwantanamo, Ali Shaban Kamwe, umemsikia msemaji wa Young Africans?
Ah, nimemsikia msemaji wangu ana baya. New Zanzibar, New Amani Zanzibar. Yanga Afrika wanaitumia kama Gwantanamo. Unajua mwenyewe hilo gereza?
Nalifahamu hilo.
Unajua hilo gereza hatokagi mtu hilo. Basi ndio Al Ahly voice Young Africans ndani ya Gwantanamo. Sisi ndio tunaomiliki gereza hilo ndugu yangu. Kwa hiyo we ondoa shaka. Sisi ndio tunamiliki hilo gereza la Gwantanamo na Al Ahly anakuja kama mfungwa ndani ya hilo gereza. Misukosuko, vitimbwi, shida ndani ya hilo gereza mwenyewe unaijua. Hii ndio Yanga Afrika ndugu yangu Anwari. Niambie kuna lipi ambayo jipya we unalo au una shaka ipi juu ya Yanga Afrika na Gwantanamo?
Mimi sina shaka, ila wananchi ndio wana mashaka kwamba kwa Mkapa toki mtu, lakini sasa hivi mmeamua kuhamia New Amaan Complex kule. Sasa hivi mmetia jina ama mmebatiza jina la Gwantanamo ikiwa ni mahususi katika mchezo huo. Lakini katika mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia vitu vingi sana, Imamu Ashur akiwatesa sana mabeki wa Young Africans. Hapa namzungumzia Dickson Job, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ni sahihi kabisa, mchezo mzuri ndugu yangu Anwari. Kwanza tumekwenda kwenye mechi iliyokuwa ngumu na nzuri.
Ndio.
Unakumbuka tunapoizungumza Al Ahly, mpira wa Afrika hapa ndio giant kwenye mpira, eh?
Ndio.
Ukiangalia kwenye renki ndio nafasi ya kwanza, ni timu ambayo yenye pointi nyingi sana kwenye renki za CAF. Sawa.
Ndio.
Ni timu bora yenye kikosi bora kwenye kila eneo. Lakini Yanga Afrika vile vile tumekwenda tukiwa na kikosi bora kutoka Tanzania na tumeonyesha mchezo uliokuwa mzuri kabisa, isipokuwa tu mwenzetu amepata nafasi, amezitumia, ametuadhibu. Mechi ilikuwa nzuri, tumefungwa Yanga Afrika kwa goli 2-0. Lakini mashindano ya Afrika ndugu yangu Anwari, wa tuna utaratibu wetu ambao kama imekuwa kama ada, wa kila mmoja anashinda wapi? Nyumbani kwao. Tumekwenda Misri, tumepoteza kwa goli goli 2-0.
mbili,
Tumepokea matokeo, tumerudi nyumbani, tutakutana nao Al Ahly ndani ya Gwantanamo Zanzibar, na tunakwenda kulipiza kisasi. Alama tatu tarehe 31 naye ataziacha Gwantanamo, hataondoka nazo Anwari. Nikuhakikishie hilo. Anwari, Yanga Afrika bwana, tunapozungumza Yanga Afrika tunazungumza timu ambayo sasa hivi hapa ndani Tanzania timu ambayo imejitafuta, imeanza kujipata.
Ndio.
Kwa sababu tunapozungumza Yanga Afrika na Al Ahly leo hii tunajua kabisa kwanza tukili Al Ahly ni mkubwa sana kwenye soka la Afrika.
Ndio.
Na Yanga Afrika naye ameonyesha ukubwa wake sasa hivi kwenye vivilabu vilivyokuwepo ndani ya Afrika.
Ameonyesha ukomavu
mno. Heshima sana kwake tajiri yetu. Na nikwambie ndugu yangu Anwari, tunakwenda visiwani Zanzibar Kwa kitu hiki kwenda kubakisha alama tatu hapa nyumbani.
kimoja,
Sisi sio kama wale wenzetu wameshindwa kubakisha alama tatu hapa nyumbani. Sisi tunakwenda visiwani Zanzibar kubakisha alama tatu nyumbani. Mchezo wetu tumecheza, shacheza mchezo mitatu, tumecheza mchezo mmoja nyumbani, tumeshacheza mchezo miwili ugenini. Yaani michezo miwili ugenini tumefungwa mchezo mmoja, tumesuluhu mchezo mmoja. Lakini alama tatu za nyumbani kwenye mechi ya kwanza zilibaki hapa. Na hii ni kuhakikishie ndugu yangu Anuari, alama tatu za mechi ijayo dhidi ya Al Ahly zinabaki hapa Benjamin Mkapa. Zinabaki Gwantanamo Zanzibar, New Amani Zanzibar.
Complex.
Sisi wanayanga tunautumia uwanja ule kwa kuita Gwantanamo, gereza la kikatili sana hilo ndugu yangu. Tunakwenda kwenye huu mchezo ndugu yangu. Kwanza tutambue kabisa, mimi ni waase sana mashabiki na wanachama wenzangu wa Yanga Afrika. Kwanza tunatambua kabisa si wote wamoja, kuanzia miaka hivi karibuni. Msifu sana kiongozi wetu, rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said, ameweza kutuweka kwa pamoja.
Ndio.
Na tuna wote Yanga Afrika tunaimba wimbo kwa wakati Kwa hiyo hata hili mimi ombi kwa mashabiki na wanachama wenzangu, tuwe wamoja, tutoe support kwenye timu yetu, tutoe support kwa viongozi wetu, tutoke hapa Dar es Salaam kwenda Gwantanamo kuhakikisha tunakwenda kutoa support kwa timu yetu kwa kuzibakisha alama tatu zilizokuwa muhimu.
mmoja mmoja. Ndio.
Yangu Anuari, Yanga Afrika msimu huu tumesajili vizuri sana. Na kwa kuwa na lengo letu hili moja, lengo letu sasa hivi ni kufanya vizuri na kuondoa zile zama ambazo watu wanajua kwa timu zetu sisi za Tanzania haziwezi kufika kwenye hatua zile. Kuna ndugu yetu hapa Simba Sports Club ameshajitahidi kufika mpaka robo finali. Si wenyewe tushafika robo finali, lakini sasa hivi kwenye kombe la shirikisho sisi tulishaonyesha tumefika mpaka finali. Lengo kwenye mashindano haya, timu ya kwanza kucheza finali ama nusu finali, basi Yanga Afrika ndugu yangu.
Michuano ya klabu bingwa barani Afrika
ndio lengo letu. Hatuwezi kuzungumzia shirikisho kwa tushafika mpaka finali, bado kuleta kombe tu. Sisi sasa hivi tunapokwenda shirikisho hatuwezi kusema tunakwenda kwa ajili ya kufika kwenye hatua nusu au finali, tunakwenda kwenye hatua moja tu ya kuleta finali. Sasa hivi tunazungumzia mashindano ya klabu bingwa ambaye wanaoshiriki huku, si unaona mabingwa wanaoshiriki huku ndugu yangu Anuari, yaani mabingwa wote huku wanafanya vizuri.
Ndio.
Ukiona timu yako haifanyi vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, basi wewe umekwenda sio bingwa.
ndio,
Si unakuwa umenielewa?
Kwa wale majirani wale sio mabingwa wale.
Yani yoyote ya mabingwa wote huku wanafanya vizuri. Ukiona timu yako huko haifanyi vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, wewe umekwenda ukiwa sio bingwa.
ndio,
Lakini kama wewe bingwa kwenye nchi yako umetoka bingwa, kwenye yani nchi ambayo yenye timu 30, sawa, mnacheza ligi timu yenye timu 20, mpaka 16, umeche takriban 30, alafu wewe ujawa bingwa kwenye hilo, basi ujue kwenye mashindano hayo umekwenda wewe sio bingwa.
ndio, ndio, sawa, 16,
Lakini sisi mabingwa mpaka sasa hivi tulikwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa, sisi tukaenda kwenye nafasi yetu ya ubingwa mpaka sasa hivi tuna alama 4.
ndio,
Sawa, tumeshinda mechi moja nyumbani, tumesuluhu ugenini. Kusuluhu ugenini sio jambo dogo, unajua. Kuna timu kubwa zinakwenda ugenini zinashindwa kusuluhu. Sasa achana tu suluhu, tunasema sio bingwa sio uko ugenini, hata hapa nyumbani ameshindwa kuleta alama tatu. Tuachane naye huyu Anuari, kwa sababu sasa hivi sio kumzungumza huyu.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kuna vitu vingine kama unakaa unamzungumza huyu anaweza kukutoa machozi kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umepanda, lakini mwenzetu anang'ang'ania kwenda kushusha. Anuari, mechi ya kwanza tumezungumza Yanga voice nani Al Ahly. Yanga kiukweli kabisa tulikuwa na kiwango bora sana kwenye ile mechi ndugu yangu. Lakini ukubwa wa Al Ahly wamekwenda wametuadhibu kwenye ule mchezo. Sawa? Hatukupenda, lakini mpira ndio ulivyo. Mpira una matokeo matatu kwa Yanga Afrika.
Ndio.
Yanga Afrika unajua sasa hivi tunapozungumza mpira, yani Yanga Afrika ukimuuliza mpira una matokeo mangapi atakwambia mpira una matokeo matatu, ambayo Yanga Afrika mpaka sasa hivi matokeo yote ya mpira tumeshayaonja.
Kwa nini timu zingine zina matokeo mangapi? Maana umesema Young Africans kwamba nyinyi mnajua matokeo ni matatu. Kwani kuna timu zinazojua matokeo ni mawili au moja?
Kuna timu hapo ukiuliza mpira na matokeo mangapi Anuari ndugu yangu hawezi kuna nini mechi tatu, kama mechi tatu umefungwa zote, wewe unaweza kujua kama mpira na matokeo matatu. Wewe ukiulizwa lazima utasema mpira na matokeo, mpira hauna matokeo moja la kufungwa tu basi. Tuachane nao Anuari, hao tukiwazungumza sana wanaweza katutoa machozi.
Ndio.
Kiwango bora sana. Yaani ameni appreciate sana Pedro Gonçalves. Aise, maingizo mapya matatu tunakwenda kwenye mechi ya Al Ahly, mechi ngumu.
Ndio.
Sikuamini kabisa kama mwalimu anaweza kucheza kwenye mechi hiyo na Allan Okello Starboy. Kiwango bora sana amekionyesha Starboy. Yaani kama kuna mapungufu ambayo Yanga Afrika yalikuwepo, na hiki ndio kitu ambacho wenzetu wanakikosa.
Ndio.
Hawa makolo hichi kitu ndio wanakikosa. Sawa. Sisi viongozi wetu wamefanya usajili dirisha kubwa, alafu akagundua kuna maeneo wamefanyaje? Wameyakosea. Na sisi wenyewe Yanga Afrika tukapiga makelele kwenye ile, kuna sehemu zimekosa, lakini viongozi watulivu wa kwa moja walikaa chini wakadiscuss, wakaona kabisa maeneo gani ambayo Yaani wakatupokea taarifa ya mwalimu wanakwenda kuboresha. Kweli mpaka sasa hatuna dauti yoyote kwenye upande wa winga moja, winga Pacome, winga Allan Okello, hatuna dauti yoyote. Angalia kiwango na uwezo wa Damaro. Sawa, Damaro amekuja kwenye kiwango bora kabisa kwenye dimba la kati. Kuna watu wasiojua mpira wanaweza kusema Damaro awe na kiwango bora, mbona akafanywa sabu?
Ndio.
Mwalimu yoyote mwenye akili timamu mwenye kujua na eneo analocheza Damaro alishapata yellow card. Kwa hiyo kwa aina yeye anayocheza na utafu wa game, unaweza ukafika sehemu ya mtu ya kawaida ukaichukulia ukachukua kadi nyingine ya njano ukapewa adhabu ya kadi nyekundu ukakosti kwenye mchezo unaofuata.
Ndio.
Ubora wa mwalimu ameliona lile, anampumzisha Damaro, anamuingiza mtu mwingine, anachukuliwa Duke Abuya, anasogea chini, muda asili haya anaenda kuchukua dimba la juu. Viwango bora kabisa. Tukija kwenye mchezaji mmoja mmoja kwenye Yanga Afrika kwenye mchezo ule, hatuna doubt.
Ndio.
Hata leo hii tukikaa tukiulizana nani mwenye doubt na ingizo jipya la Aurelio Depu, hakuna doubt. Amecheza vilivyo kabisa vizuri, amepushi vizuri safu ya ushambuliaji ya Al Ahly, yani timu ambayo yenye wachezaji bora kila eneo. Ukiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Misri, wachezaji wengi wamesaidia sana timu ya taifa kutoka Al Ahly. Sawa, leo sisi Yanga Afrika tunarudi nyumbani Guantanamo, ndugu yangu Anwar. Kwanza lengo letu Guantanamo ni moja tu, kusaka alama tatu zilizokuwa muhimu kutoka kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Guantanamo Zanzibar. Sawa. Naamini itakuwa mechi ngumu sana, sababu hakuna mpira utakayekuwa mwepesi.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwenye kundi letu mpaka sasa Al Ahly ana pointi 7.
Ndio.
Yanga Afrika tuna pointi 4.
4.
Hao wenzetu wana pointi mbili mbili. Sawa.
Ndio.
Kwanza kundi letu bado gumu.
Ndio.
Sawa. Ili tuondoane na zile dhana ambazo zinazoendelea sasa hivi. Kuna baadhi wanatupitisha moja kwa moja kwa Yanga Afrika ameshafanyaje? Amequalify kwenye ili kundi. Ili kundi ndugu zangu bado gumu. Kinachotakiwa sisi sasa hivi tushikamane na timu yetu, tushikamane na uongozi wetu.
Ndio.
Na sisi ni wachezaji wa 12. Yaani tuna kila sababu sisi tunatoka Dar es Salaam kuivamia New Amani Zanzibar kwa kishindo sana ili kwenda kutoa support kwenye timu yetu na kuweza kusaka alama tatu zilizokuwa muhimu.
Ndio.
Ndugu yangu Anwari, tajiri wetu sisi mwongeaji sana, ila kuna surprise
kubwa inakuja ndani ya Young Africans
Guantanamo Zanzibar.
New Amani.
Ewe mwananchi, njoo Amani Zanzibar Guantanamo. Tajiri ananong'ona, anasema kuna surprise kubwa ametuandalia. Si hatujui, tunajuaga si tajiri wetu. Unaweza ukashangaa kaangusha ngamia watatu. Umeona? Kwa sababu sisi sio shida zetu. Tajiri wetu sisi bwana haimbi wala anuni. Sisi sio shida zetu. Tajiri wetu sisi kuchinja ngamia, si kuchinja ng'ombe, ili mradi nyinyi mkasherekee, mjazane kwa wingi kwenye uwanja kushangilia ushindi wa timu yetu. Hilo sisi hatuna shida yetu. Kwa hiyo hatujajua hii surprise aliyotuandalia Guantanamo, hatujajua surprise gani, lakini wana Yanga mimi nawasihi twendeni kwa wingi Zanzibar ili tuone tajiri wetu ametuandalia surprise gani. Mimi moja naijua, ila hiyo nyingine sijui. Surprise moja ni alama tatu muhimu kuzibakisha ndani ya ardhi ya Zanzibar.
Surprise ya kwanza
ni alama tatu kuzibakisha dhidi ya Al Ahly, kuzibakisha alama tatu ndani ya Guantanamo.
Hiyo nyingine najua tajiri mwenyewe.
Nyingine ya tajiri sisi hatuijui. Kikubwa tajiri kasema na surprise, na sisi tunakwenda kwa ajili ya surprise ya tajiri. Au wewe una swali lolote juu ya hili ndugu yangu Anwar?
Mimi sina doubt yote ama swali lolote juu ya tajiri.
Basi kama una swali mimi nikwambie tu ndugu yangu, subiri hiyo tarehe 31. Naamini kabisa majonzi yote tuliyoyapata juzi, sawa, yanakwenda kuisha Guantanamo.
Lakini mabeki wa Young Africans tayari washafanya mazoezi ya kuzuia zile winga mbili. Hapa namzungumzia Zizu pamoja na Imamu Ashol, maana walionekana muiba sana ndani ya kikosi cha Young Africans katika nafasi hizo za winga mbili.
Mimi ndugu yangu Anwari, kwanza nikuondoe hofu kwenye beki za Yanga Afrika.
Ndio.
Unajua unapozungumza beki za Yanga Afrika, unajua unalizungumza taifa zima la Tanzania kwenye upande wa mabeki.
Ndio.
Sawa? Sasa kama taifa la Tanzania lenyewe linaamini beki bora ziko Yanga Afrika, nani mwingine anaweza kudauti? Yaani nchi inathibitisha we mmoja au wawili, na inawezekana nyewe mmoja au wawili mnaosema hizi sio beki bora, inawezekana ndio wale wenye tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Lakini wenye akili timamu, nchi yenye akili timamu wanaamini kabisa beki zilizokuwa mahiri unaweza kulitetea taifa la Tanzania ziko Yanga Afrika, na hiyo si kwa maneno, wamethibitisha kwa vitendo nchini Morocco, ndugu yangu Anwar. Kwa hiyo swala la mazoezi la beki za Yanga Afrika, mpira kuna wanyakati, mimi naamini kabisa kwenye dakika 90 za mechi iliyopita, sawa, Au wachezaji mnaosema Al Ahly walikuwa kwenye kiwango bora na sisi hatukuwa kwenye kiwango kizuri, lakini vile vile hicho kiwango ambacho sisi kinaonekana sio kizuri, walicheza kwenye kiwango kizuri kabisa. Laiti kama ungezichukua kwenye zibeki za timu za wenzetu afu uende wakazuie mafuadi wale wa Al Ahly, tungeza kawaibu hapa nchini Tanzania, ongeza akasikia wamepigwa 4, 5, 6, lakini sisi kwenye hizo beki ambazo zinazungumza wamelitetea taifa na kuweza kulipeleka mpaka 16 bora zinatoka Yanga Afrika. Ndugu yangu Anuari, Yanga Afrika tuna beki bora, sio beki tu, tuna beki bora, tuna viungo bora, tuna sasa hivi tu, yani sisi sasa hivi kikosi chetu kimeenea kila idara. Wapo ndugu yangu Anuari wanaosema labda siku ile tumefungwa kizembe, hususan ukiliangalia goli la kwanza.
Ndio.
Wapo wa michongo wanazungumza si Djigui Diarra amefungwa goli la kizembe, lakini ukiangalia lile
mwamba kabisa Mohamed Hassan Trezeguet.
Ukiliangalia tu lile goli, achana tu na Trezeguet, ukiliangalia tu aina ya goli ambayo amefunga, kumsifu pale mpigaji amepiga vizuri.
ndio Ndio, Trezeguet.
Trezeguet amepiga kichwa header nzuri, ameidundisha, haikujaa kwenye mikono ya Diarra kamba. Sisi wanayanga hatukumlaumu yoyote kwenye juu ya kufungwa na kupoteza mchezo ule. Kwanza tunatambua kila mtu anashinda kwake, na sisi wale tufunga kwao, na sisi tunaamini wanakuja kwetu, na kila kisasi Yanga Afrika atalipa.
Kila kisasi
Yanga Afrika analipa. Hakuna mtu ataachwa na deni. Deni tuliokopeshwa Misri, deni tuliokopeshwa Misri, basi tutakuja kulilipa Guantanamo, ndugu yangu Anwar.
Na dawa ya deni?
Dawa ya deni kulipa. Huwezi kudai, yani deni alikimbiwi. Deni hususani tunapolizungumza deni tuzungumze ni nani anayedai. Deni la Young Africans Sports Club ndugu yangu Anuari ni kama kifo. Yaani ukikopa lazima utalipa. Ukikopa utalipa, ukikopesha utalipa.
Ndio.
Kwa hiyo hata Al Ahly hapa lazima atalipa alichotukopesha.
Atatoa kile alicho hapa kule.
Utakuja kuniambia ndugu yangu, tutakuja tena kuzungumza hapa hapa. Watatuonyesha tunacho alama tatu wamezificha wapi ambazo sisi tunakuja kuzitafuta.
Ndio.
Ndani ya Guantanamo. Kwa hiyo ni kuondoe hofu. Yaani sisi tunachotakiwa ni hicho tu, ni kuondoka Dar es Salaam kwa wingi ndugu yangu, hususani mimi ni kiongozi wa hamasa kanda ya Ilala.
Ndio.
Sawa. Sisi ukiangalia kipindi hiki tupo kwenye kuhamasishana sana, tupo kwenye kuhamasishana, tunaamini kabisa timu iko vizuri, viongozi wako vizuri. Sawa, viongozi wamefanya kazi yao nzuri, benchi la ufundi wamefanya kazi yao nzuri. Sasa hivi lililobaki ni sisi ambao wenye nafasi ndogo ndogo za kusaidia timu hususan kwenye swala la hamasa. Si kanda Ilala kwenye hamasa tumejipanga vizuri. Mpaka sasa hivi tunahamasishana kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, yani tunajiorganize ili mradi kama kanda Ilala tutatoka kwa wingi kutoka Dar es Salaam na kwenda Guantanamo kwenda kuzibakisha alama tatu.
Lakini katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ahly, Pacome Zouzoua alianzia mbao ndefu, lakini kuna minong'ono, baadhi ya mashabiki wa Young Africans walilia sana, kwa nini mwalimu amemwanzisha Pacome Zouzoua mbao ndefu?
Mimi sidhani kama anaweza kusema hivyo mwana Yanga. Hakuna mwana Yanga anaweza kusema hivyo. Kwa sababu mwana Yanga angesema hivyo tungeona hata sisi wenyewe kwenye magrupu zetu, kwenye vikao vyetu tunavyokutana. Ila ukiona wanaosema hivyo ni wale ambao tunazungumza wana afya, wa tatizo la afya ya akili. Hivi nani anayedauti? Kwa sababu wakati tunasema Pacome Zouzoua alianzia nje, badala ya Pacome Zouzoua aliingia nani ndani? Aliingia Aaron Okello, si ndivyo? Nani alikuwa na doubt na Aaron Okello siku ile? Bonge la surprise kabisa. Yani Pedro, yani kocha wetu Pedro alitusurprise na sisi kwenye surprise yake ni kweli tuliona ile surprise. Hakuna yote mwenye doubt. Sasa huu ndio upana na ukubwa wa kikosi cha Yanga Afrika ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Hivi niambie, nikuulize. Hivi kiwango anachoonyesha Elie Mpanzu Simba kila mechi yupo. Hivi Yanga Afrika angecheza? Hebu ifikirie Yanga Afrika inazungumzwa, kwa nini Pacome amekuwa nje? Huyu mwalimu anakuwa na ujasiri wapi anamweka Pacome nje kwenye mechi kubwa kama ile na Al Ahly? Amepata kiburi gani cha kumweka Pacome nje? Huu ni upana na upana wa kikosi na quality ya mchezaji mmoja mmoja, ndio mwalimu anapata jeuri ya kumweka Pacome Zouzoua nje. Hapo wenzetu wanapiga kelele. Wanapiga kelele kiwango cha Elie Mpanzu. Yanga sisi hatujapiga kelele na Allan Okello. Eti nani ndio Allan Okello. Hatukupiga kelele na hakuna ambaye anaidisi kwa nini Pacome ameanzia nje. Sisi tunajua kabisa kwa yoyote anayejua mpira, ujue Al Ahly washacheza si zaidi ya mechi moja na Yanga Afrika Pacome akiwa ndani. Kwa miongoni mwa vitu ambao wao wamekwenda kuvifanyia kazi, basi ni aina gani ya kumdhibiti Pacome Zouzoua. Lakini wanakwenda pale wamekutana na surprise ya Allan Okello. Hawakutarajia hata wao kuwa mtu kama Pacome Yanga Afrika anaweza kukaa nje. Lakini kiburi cha mwalimu yote anapata kwa quality ya wachezaji wake aliokuwa nayo kwenye Yanga Afrika, na ndio maana leo hii anakwenda kwenye mchezo mkubwa kama ule, ana uwezo kumweka Pacome nje, Allan Okello akacheza ndani, alafu usione pengo lolote. Anacheza Damaro, Anacheza Damalo pale ndani, sawa. Mudathir Yahya anaanzia nje, yani wewe huoni dauti yoyote. Huu ndio ukubwa hichi kikosi chetu. Prince Mpumelelo Dube ameanzia nje, hakuna mwenye dauti yoyote. Hii ni ukubwa wa Yanga Afrika kwa sasa ndani ya bara hili la Afrika, ndugu yangu Anuari. Kwa hiyo Yanga Afrika tuna quality bora zinazoanza kikosi cha kwanza, tuna quality bora zinazoanzia kwenye sabu. Kwa hiyo sisi yoyote atakayoanza mwalimu anamwamini, kwa sababu mwalimu, unajua sisi asilimia nyingi sana tunapenda sana kuchambua vitu ambavyo sisi hatuna taaluma navyo. Mwalimu ana muda mwingi sana anaweza kukaa na wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi, sawa, dressing room. Yeye ndo anajua ni kuendea mechi hii ni mchezaji gani ambaye yuko fiti kwenye mfumo wangu na kwenda nayo kwa ajili ya kucheza ya timu fulani. Ila sisi shida inayotusumbua sisi mashabiki na wanachama wa hizi timu, yani wewe una mchezaji wako unaweza ukampenda kwenye moyo, kama umemwona ameanzia nje, basi likitokea matokeo ambayo wewe kwenye moyo wako hujayapenda, yani lazima utakuja dauti, kwa nini fulani alianzia nje. Young Africans Sports Club tumesajili wachezaji kama 28 ama 29, hatujafika 30. Wachezaji hawa wote mwalimu anakaa nao na kila mmoja anamwangalia kwenye mifumo yake. Yule anayemwona anafiti anampa nafasi. Sio Yanga Afrika sio kama Simba Sports Club Anuari. Yanga Afrika sio kama Simba Sports Club.
Ndio.
Simba Sports Club kama hajacheza mchezaji mmoja au wawili, timu hamna ndugu yangu. Nikwambie, yani kama hajacheza mchezaji mmoja au wawili, timu hamna. Na ndio leo mpaka hii leo hii unaona kiwango anachokicheza Elie Mpanzu anaishia kupiga kelele baada ya mechi, lakini wakishatoka pale, yani wote kuwauliza kwenye kikosi chao, nitajie kikosi unachotaka kicheze leo, Elie Mpanzu anakuwa kwenye kikosi hiko. Sawa. Unamuweka nje, yani unamuweka Elie Mpanzu nje, unamwanzisha nani? Hata wewe ndugu yangu Anuari ningekuuliza, unamweka Elie Mpanzu nje, mbadala wake unamwanzisha nani?
Hamna kumwanzisha.
Lazima hata akicheza vibaya mechi tatu mfululizo, mechi inayofuata lazima acheze. Ndio mchezaji anaonekana ana unafuu kwenye Simba Sports Club kuliko wachezaji wengine wanaobaki. Wewe kweli, wewe mwenyewe kweli, hebu angalia jinsi alivyokuwa anacheza hapa Mligo. Leo Kibabage ana siku tatu tu kwenye timu, lakini kaenda moja kwa moja akachukua nafasi kacheza dakika 90 na akacheza kwenye kiwango bora kabisa. Nikwambie tena leo Januari.
Ndio.
Sawa. Si umeona wachezaji ni yule Gwe.
Ndio.
Yule Gwe kwenye kiwango alichokionyesha. Sawa. Umemwona nani Nickson Kibabage?
Ndio.
Kiwango alichokionyesha.
Ndio.
Kwa sababu wamekwenda kwenye timu ya wazembe. Nakwambia wamekwenda kwenye timu ya wazembe. Yaani wale endelea na wao kuwaona watashuka viwango na kuwaona wazembe kama wale wengine waliokuwepo. Yaani wale utaona hawana tofauti Kibabage, hatakuwa hana tofauti sijui Elie Mpanzu, hana tofauti sijui Ibudo, yani wale wote utaona kwenye level hii Moja.
moja.
Timu yao imeshindwa yani inashindwa kufocus mchezaji mmoja mmoja, hawana sijui mwalimu wa fitness, hawana utimamu wa mwili, yani hata waeleweki wanachokicheza ndugu yangu. Hii tofauti na Yanga Afrika. Yanga Afrika wao wanapewa nafasi kucheza. Ukiangalia pale nje mtu ambaye umemweka pale nje, yani wewe mwenyewe nakuona, yani mimi hapa kitu pekee ninachotakiwa kumwaminisha mwalimu ili nipate nafasi kwenye mechi ijayo, basi ni mimi tu nikufanya vizuri kwenye mechi hii basi. Lakini tofauti chini ya kiwango, mechi ijayo unaanzia nje.
Tofauti na chini ya kiwango, mechi nyingine inayofuata unaanzia nje. Bwana Mbungo Junior anamaliza namna hiyo bwana, ni katibu wa kamati ya hamasa kanda ya Ilala. Bwana, tunamaliza namna hiyo. Chao.